Sana kwa kuridhia majosho haya yajengwe katika halmashauri ya Mlele, lakini tunashukuru wizara pamoja na mheshimiwa mbunge pekee kabisa kwa kuweza kuendelea kuwaletea wananchi maendeleo kama ambavyo ilani ya chama inavyosema. Kwa hiyo niwashukuru sana, pia niwashukuru kwa kushuhudia mkataba huu na vile vile nitegemee uwajibikaji wa haraka na wa kiwango cha juu katika kukabidhi kazi yetu kulingana na mikataba ambayo tumesaini. Karibu sana halmashauri ya Mlele.
Asante sana.
Asante.
Katika wilaya ya Mlele, naomba ushirikiano wenu kwa Aha. Naitwa Joseph Izengo, ni mkandarasi wa ujenzi. Nashukuru sana. Class 4.
Sitaki kwenda kwenye mikataba sana, lakini huwa najua anatakiwa kuanza kazi baada ya muda gani mwanasheria au user department anatakiwa aanze kazi baada ya muda gani?
Mara baada ya kusainiwa mkataba.
Tumesaini saa hizi, ataanza saa hizi.
Sasa pale ndani ya siku 14 nitakuwa kwanza.
Ah, hapo ndo nasema sasa. Kwa hiyo ndani ya siku 14 ndugu yetu mkandarasi ni uko wapi? Ndani ya siku 14 tunatarajia umeshaanza kazi.
Majosho ni sehemu ya miradi tuliokuwa tunaitarajia katika halmashauri yetu, na kubwa zaidi kwamba halmashauri yetu ina wakulima na wafugaji, na sehemu kubwa ya wafugaji katika halmashauri yetu tumekuwa tuna majosho zaidi ya josho lililoko katika kijiji cha Inyonga ambapo ndipo yalipo makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo utaona karibu vijiji vyote 18 vinavyounda halmashauri ya wilaya ya Mlele kote kuna wafugaji na wanahitaji kuogesha mifugo yao kwa ajili ya usalama na kuhakikisha kwamba mifugo yao inakuwa na afya bora. Kutokana na hilo, tulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa majosho. Kwa hivi ilivyokuja kutokea fursa ya kupata majosho 10 katika halmashauri yetu, tumejitahidi kuyagawa na kuyapeleka katika maeneo ambayo yana mifugo ya kutosha, ili mifugo hiyo badala ya kusafiri kwa muda kwa kitambo kirefu maeneo ya kutoka katika baadhi ya maeneo mbalimbali kuletwa katika kijiji cha Inyonga ambapo yalipo makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mlele, tumeona sasa tupeleke majosho katika maeneo walipo wafugaji ili angalau ng'ombe au mifugo walioko katika maeneo hayo waweze kupata huduma ya mifugo ya kuogeshwa kwa wepesi zaidi.